Ya rafiki zake waliokuja kumuona wakati wa shida. Wakati Ayubu alipatwa na mateso ambayo mara nyingi tunaeleza juu yake, rafiki zake walikuja kumfariji, na kila mmoja wa rafiki alionyesha tafsiri yake juu ya mateso ya Yobu. Yaani watu hawa marafiki za Yobu walikuja kumfariji, na kila mmoja alikuwa akiambia Yobu namna gani anaelewa mateso ambayo imemfikia Yobu. Kulikuwa rafiki wa kwanza ni Elifazi ambaye alitoka kwa nchi ya Temani. Rafiki wa pili ni Bildadi ambaye alitoka kwa nchi ya Shuhi. Rafiki wa tatu ni Zofari ambaye alitoka kwa nchi ya Naamati. Ni kwamba Ayubu alikuwa na marelasio kwa sababu ya kuishi kwake, alikuwa mtu ambaye anakuwa mtu wa marelasio. Hii kama imekufikia ni kwa sababu ya hii. Bildadi naye akaeleza, na kwa mwisho Zofari naye akaeleza. Alafu Zofari wakati alipoeleza ni kwenye tumesoma ni majibu ya Yobu kwa maneno makali ya Zofari. Zofari anataka kuonyesha Ayubu ya kwamba ikiwa ameteseka ni kwa sababu alitenda dhambi. Yobu, uache kusema sema maneno mengi. Alisema maneno ya kumshutumu na kusema acha kusema maneno mengi. Kenye unaweza kufanya tu ni kukubali ya kwamba umemkosea Mungu na kuomba toba kwake, na ile Mungu ataweza kukurehemu. Kwa nini unaendelea kukataa ya kwamba haukutenda dhambi, ndio maana jambo hili limekupata? Alafu akasema na maneno makali makali. Ukianza kwa chapitre ya 12 mpaka chapitre 11 utaona namna gani Zofari anasema maneno makali juu ya Ayubu kwa kueleza ya kwamba Ayubu akubali ya kwamba amemtendea Bwana vibaya, ndio maana anateseka. Ile ni chapitre ya 11 ambayo inasema juu ya maneno ya Zofari kwa Ayubu, na anamuonyesha kwamba ameteseka, amefanya dhambi, ndio maana anateseka. Na pengine alafu Ayubu anajibu kwa njia ya chapitre ya 12 mpaka chapitre ya 14, iko anajibu Zofari. Na katika majibu yake tumesoma sehemu moja kwa chapitre ya 14, ndiyo tunataka tuelewe majibu ya Yobu kwa nani? Kwa nani? Kwa Zofari. Anamuonyesha kwanza kitu kabambe ambacho kinafunikiwa katika majibu haya ni kuonyesha Zofari ya kwamba mateso ni kawaida ya mwanadamu. Zofari aelewe ya kwamba mateso ni kawaida ya wanadamu. Alafu kwa kumwelewesha hii, anamuonyesha ya kwamba kila mtu yeyote ambaye amezaliwa na mwanamke ni mwenye siku chache ambazo zinajaa nini? Taabu. Ni déclaration ambayo anamuonyesha uelewe ya kwamba kila mtu ambaye amezaliwa, anatia mwanamke kwa kuonyesha ya kwamba hakuna mtu mwenye atafika kudunia kama hakupita katika tumbo ya nani? Ya mwanamke. Au iko? Sijui siasa leo iko inafanya vitu gani, lakini kwa kawaida hakuna mwenye atakuwa kudunia, awe mwanaume wa nguvu, awe mwanaume wa namna gani, mwanamke wa namna gani, kama hakupita katika tumbo ya nani? Ya mwanamke. Hivi kila mtu mwenye amefika katika dunia amezaliwa na mwanamke, Ajue ya kwamba siku zake pia zimepimwa, ni siku chache, na hizo siku ni siku zenye kujaa taabu. Katika kueleza neno hili, anatoa mifano miwili. Anaonyesha, analinganisha maisha ya mwanadamu na maua. Anasema maua inachanua vizuri, ikishachanua vizuri, kisha kuchanua vizuri inatokea nini? Inanyauka, na kisha kunyauka inafanya nini? Inaanguka, na mwisho wake unaishia pale. Hivi anasema mwanaume, mtu yeyote, mwanamke au mwanaume yeyote ambaye alizaliwa na mwanamke anaweza kuonekana na kuwa na vitu vizuri, lakini kwa mwisho mtamuona akifanya nini? Akinyauka, na kwa mwisho anafanya nini? Anakauka na kuanguka kama nini? Kama maua. Maua yanaonekana vizuri kwa wakati fulani, lakini muda mwingine tena inanyauka. Anatoa mfano mwingine wa pili wa kivuli. Anasema kivuli kinaweza kuonekana kimekuwa kirefu, lakini kadiri kinakuwa kirefu na ndio vile jua inaendelea kuisha, na mwisho wa kivuli unafanya nini? Unatoweka. Kivuli kinatoweka. Hivi hii analinganisha na maisha ya mwanadamu kwa kuonyesha ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana siku chache na siku zake zinajaa taabu. Kwa hivi hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Halafu anaonyesha kitu kingine, ni kutafuta kumuonyesha ya kwamba hata sasa huyu mwana mtu anapokuwa amekufa, basi hatuna tena cha kusema juu yake, anakuwa na ameisha. Na hii ndio neno letu la pili ambalo lisema mwanadamu anapokufa haamki tena. Anasema mwanadamu anapokufa hawezi kuamka tena. Ile ni kuanzia verse ya 7 mpaka verse ya 13. Anaonyesha hii akitoa mfano wa mti. Anasema mti unaweza kukatwa. Mti ukishakatwa ile shina yake inakauka, lakini hata mizizi yake inaweza kuoza, lakini ile mizizi inaweza kusikia harufu ya maji. Ikisikia harufu tu ya maji, kile kishina kenye tulizani kimekauka kinaweza tena kuanza kutosha chipukizi zingine, kinaweza kuanza kutosha maneno mengine. Lakini sivyo kwa mwanadamu. Mwanadamu akikufa basi hataweza tena, hatuna tena maneno ya kufanya. Hata tuseme nini kwake, hatuna mambo ya kusema kwake. Ndivyo? Ndivyo? Hata tumwambie, utuambie kama hiki kitu kiko wapi, hawezi tena kutujibia kwa sababu mwisho wake umefika kabisa. Hivi anasema kwa ile shairi la 13, heri ungenificha katika kuzimu, ungenificha mpaka kasirani yako itulie, nawe ungenipimia muda kwa kunikumbuka tena. Anasema ungelinipimia muda fulani, ungelinipatia ule muda ni ufahamu, nifahamu muda wangu. Lakini mwanadamu hajui siku zake. Mwenyewe anajua siku zake ni Mungu yeye mwenyewe, ni yeye amemtilia mipaka. Na anasema amemtilia mipaka mwanadamu, ule mpaka mwanadamu hawezi kuuvuka. Kama afanye, hata afanye nini, hata aende wapi, azunguke wapi na wapi kutafuta uzima, Hawezi kuvuka mpaka ambao Mungu amemwekea. Hivi siku za mwanadamu zimepimwa. Siku za mwanadamu zimefanya nini? Zimepimwa. Lakini sasa kwa njia ya shairi la 14 hapo kunakuwa ulizo ambalo anauliza, ambalo anasema mtu akikufa anaweza kuishi tena? Njoo ulizo yenye iko kwa ile verse ya 14. Mtu akikufa anaweza kuishi tena? Kwa ulizo hili anaendelea kusema, ungenificha mpaka kasirani yako itulie. Anasema siku zangu zote za kazi ningekungoja mpaka wakati wa kufunguliwa ufike. Siku zote za kazi ningekungoja mpaka wakati wa kufunguliwa ufike. Hii inatusukuma kufikiria siku ama wakati wa kufunguliwa na kusema ya kwamba kuna tumaini la kufunguliwa. Kuna tumaini la kufunguliwa. Akaendelea tena kurepete maneno aliyosema juu ya kuonyesha ya kwamba kwa kweli kama mwanadamu amekufa hana tumaini tena la kuishi, lakini pengine kuna tumaini la kufunguliwa. Kwa Yobu iko vigumu kuelewa tumaini hili liko namna gani, lakini tunaposoma Agano Jipya tunatambua tumaini hili ambalo alisema juu yake akisema, je, kunaweza kuwa tumaini la kufunguliwa? Kunaweza kuwa tumaini? Na kuna yule ambaye ametuletea tumaini hii katika kitabu cha Paulo, barua ya Paulo kwa Watesalonika, ni ile ambayo tunataka kupata jibu kwa jambo lile katika kitabu barua ya Paulo kwa Watesalonika sura ya 4, Watesalonika ya kwanza sura ya 4 shairi la 13. Imeandikwa hivi: Wandugu, hatutaki mkose kujua habari zinazowaelekea wale wanaokufa, kusudi msikuwe na huzuni sawa vile watu wasiokuwa na tumaini la kufufuka. Tunaamini kwamba Yesu alikufa na alifufuliwa, na kwa hiyo tunaamini vile vile kwamba Mungu atawafufua pamoja na Yesu wale waliokufa wakimwamini Yesu. Kwa maana kufuatana na mafundisho ya Bwana tunawaambia hivi, sisi tutakao kutiwa wazima wakati Bwana anaporudia, hatutawatangulia wale waliokufa, kwa sababu amri itakapotoka na sauti ya malaika mkubwa itakaposikilika na baragumu ya Mungu itakapolia, Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni. Halafu wale waliokufa wakimwamini Kristo watafufuliwa kwanza, na kisha sisi tutakao kutiwa wazima wakati ule tutanyanyuliwa pamoja nao katika mawingu kwa kukutana na Bwana katika anga, na hivi tutakaa siku zote pamoja na Bwana. Basi ninyi mfarijiane kwa maneno haya. Amina. Amen. Basi ninyi mfarijiane kwa maneno haya. Wakati Ayubu alisema, je, ulizo, je, mtu akikufa anaweza kuishi tena? Je, mtu akikufa anaweza kuishi tena? Alafu jibu alilitafuta lakini hakulipata. Lakini wakati Kristo amekuja kutuonyesha jibu halisi, kwa sababu amekufa na amefufuliwa, alama ya kwamba yeye ndiye malimbuko Ya wote wanaolala, wanaokufa ndani ya Kristo. Haleluya! Hivi wote ambao wanakufa katika Bwana siku moja watafufuliwa. Na hii ni jambo ambalo lazima lieleweke kwa watu wote, wakijua ya kwamba yule anayekufa katika Bwana ana tumaini la ufufuko. Hivi Paulo anaambia watu wa Tesalonika akisema, ninawaambia hivi, alafu mnapokutana sasa na matatizo, mateso, vifo vinawafikia, msihuzunike kama wale wasiokuwa na nini? Na matumaini. Msihuzunike kama wale wasiokuwa na tumaini, kwa sababu tumaini letu ni kwamba ikiwa kama vile Kristo alikufa akazikwa na siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka, ndivyo hivyo wote wanaokufa katika Bwana nao hata wataoza, lakini siku moja watafanya nini? Watafufuliwa kwa siku ya kufunguliwa, kwa siku ya Bwana. Siku ya kufunguliwa iko inakuja, siku ya Bwana inakuja, siku ya ufufuko. Alafu wale wote ambao watakutwa wako wazima nao watabadilishwa kwa ghafla, na wataenda kukutana na Bwana angani. Waliokufa mbele watafufuliwa kwanza, na wale ambao watakutwa wako hai watafanya nini? Watabadilishwa, na sote pamoja tunaenda kukutana na Bwana. Na anasema sasa pale tutakaa na Bwana siku ngapi? Milele. Haleluya. Na ile siku taabu yote itaisha, mateso yote itaisha. Alafu anasema ile siku tutaambia kifo, e kifo, uwezo wako uko wapi? E mauti, e mateso, kutesa kwako kuko wapi? Itakuwa siku moja, siku ya kufunguliwa inakuja. Siku ya kufunguliwa inafanya nini? Inakuja. Ambia mwenzako, siku ya kufunguliwa inakuja. Siku ya kufunguliwa inakuja, ni siku Bwana atakuja kutoka, kama ataonekana na tarumbeta italia, alafu sote tutakutana na Bwana, na ni pale tutaishi naye milele, na mambo ya kifo, mambo ya mateso hayatakuwa tena. Lakini kwa sasa tunateseka, tunateseka. Mateso yanapotupata tuyaone tu ni kawaida ya wanadamu, kwa sababu kila mtu ambaye amezaliwa na mwanadamu ni mwenye siku chache ambazo zinajaa nini? Taabu. Na anaendelea kuishi katika ile hali ya taabu, na anapokufa basi tunashindwa kama tufanye nini, hatuna tena cha kufanya. Lakini kuna siku, kuna tumaini la siku la kufunguliwa. Tumaini hii ni Bwana ametuonyesha nayo, imeshakuwa hakika, kwa sababu Yesu alikufa na alifufuka. Na hii inaonyesha kwamba wote wanaokufa katika Bwana nao siku moja watafanya nini? Watafufuliwa na watakaa na Bwana milele na wataishi naye milele na milele. Alafu mambo ya mateso ya shida itaisha. Alafu tunachohitaji ni kitu gani sasa? Tunachohitaji ni wewe kujitayarisha. Ile wakati unanyauka kama ua, wakati unameremeta kama ua, wakati ungali unachanua kama ua, ni wakati wa kutayarisha maisha yako. Ni wakati wa kujiweka kwa mikono ya Bwana. Ni wakati, kwa sababu hata leo ukule ukunywe useme mniache basi nikule nishibe, kwa sababu kesho nitafanya nini? Nitakufa. Sio wakati ile, kwa sababu unaweza kuishi vile na unanyauka, alafu siku ile ya mwisho itakapofika utaingia katika moto wa milele, na kule itakuwa kulia na kufanya nini? Na kusaga meno. Hii muda yenyewe Mungu ametupatia njoo muda ya kujitayarisha. Kama haujitayarishi mwa hii muda, basi maisha yako ya milele itakuwa ya taabu. Utateseka milele na milele milele, miaka na miaka na miaka, na uko nateseka. Lakini mwenyewe alijiweka katika mikono ya Bwana, Atafurahi siku ngapi? Milele. Kwa hivi tujitayarishe na tujue ya kwamba tufarijike, kisha anaweza kusema, Paulo alisema msihuzunike kama watu wasiokuwa na nini? Na tumaini. Huzuni yetu inapolezwa na ile jambo. Tunahuzunika ndiyo, lakini inapolezwa na jambo la kusema siku moja tutafufuka. Tutaonana sote, tutawaona wote waliotangulia, tutawasalimu na tutawaona, tutawafahamu kusema huyu ni fulani fulani, kumbe wewe njoo hivi huku. Tutasalimiana kule mbinguni na itakuwa furaha kubwa. Ile tumaini tuko nayo hata wakati tunapohuzunika, alafu tusihuzunike kama watu wasiokuwa na nini? Na tumaini. Basi Mungu atubariki. Amina.
Tunasema nini wapendwa? Kweli asante kwa Mungu, neno hili liwe faraja kwetu. Mzee wetu anakwenda, lakini tunatumaini ataishi kwa milele baada ya shida zote hizi ambazo amezipitia. Amena. Tusome basi na mwandishi wa Zaburi ya 50 na vesi yake ya 5 kwa sisi ambao tunakuwa na tumaini hili. Munikusanyie watakatifu wangu, wao waliofanya agano nami kwa njia ya zabihu. Amena. Tutauliza kwaya Mulongwe kwa wimbo na shemasi wakipita, tukusanyie Bwana zabihu. Ni yeye alitaka tukusanyike hapa leo, haiko mwanadamu, na anasema tumkusanyie zabihu, ni kwa kuleta utukufu kwake.
Yesu ni jibu kwa mahitaji yako, usibabaike mwanadamu. Yesu ni jibu kwa mahitaji yako, usibabaike mwanadamu. Hata shida nyingi,
Hata matatizo mengi,
hata matatizo mengi,
hata yeye,
hata shida nyingi, hata matatizo mengi, tumaini ya Yesu tu utashinda.
Tumaini ya wewe Baba
Tumaini ya Yesu tu utashinda. Mwenye uwezo, yeye ndiye mwenye mamlaka, yeye ndiye mwenye uwezo, yeye ndiye mwenye mamlaka. Yeye ndiye mwenye uwezo, yeye ndiye mwenye mamlaka, yeye ndiye mwenye uwezo, yeye ndiye mwenye mamlaka.
Usilie wewe, usikufuru Mungu. Usilie wewe mama, usikufuru Mungu. Usilie wewe, usikufuru Mungu. Usilie wewe, usikufuru Mungu. Ijapo shida zinapokuwa nyingi, ijapo mawimbi yanapoinuka mama yangu,
Tumaini ya Yesu tu utashinda.
Tumaini ya wewe Baba
Tumaini ya Yesu tu utashinda.
Wewe jamaa lako limekukimbia, rafiki zako wamekutoweka.
Sifa zimurudilie. Tunakuwa na muda ambao tutafata hotuba mbalimbali, lakini nasema wapendwa, ninajua mzee tumempenda sote na kila mtu angesimama hapa naeleze, lakini kwa wale ambao tumepokea ombi lao wataeleza kidogo tu, tuko nyuma ya wakati kabisa. Tafadhali tayarisha machache, hapana kusema mengi, lakini utayarishe mafupi tu kwa dakika sijui moja moja, na tuwe tumemaliza na tuweze kuondoka. Tutafuatana hivi. Neno la jamaa, tunakaribisha Reverend Miruo ambaye ni représentant légal honoraire wa CEPAC. Atasema kwa ngambo ya jamaa, kisha atafuatwa na mama na mdao Janet, mke wa marehemu, na kisha atafuatwa na watoto ambao watakuwa représentés na mama Tamari. Kisha kutafata neno la wajukuu ambao watakuwa représentés na mjukuu Kongwa. Kisha kutafata neno la ECC ambalo litatolewa na Reverend Kirama aliye modérateur wa ECC kwa Uvira. Kisha itafuata na groupe IPS IPK, aha, kusema ile ya umoja wa wapasteur wa hapa Uvira. Kisha kutafuatwa na Reverend Jonas Musamba mwenye kuhusika na evangelisation katika shirika letu la Sebeka kutoka Goma. Kisha kutafata neno, na hili ndio litakuwa la mwisho, la Reverend Nkunzi ambaye anakuwa presidente wa kamati ya commission ya ministère kwa pule ya Bukavu. Kila mmoja ashike nafasi yake. Karibu kwa mchungaji.
Bwana asifiwe. Wandugu, marafiki na watoto wetu na watumishi wa Mungu wote wanakuwa hapa, Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo na tunafurahia presence yenu pamoja na sisi kwa wakati huu ya kuaga baba yetu, ndugu yetu, mtumishi wa Mungu Ngombera Jonas. Tunawashukuru sana kwa sababu c'est dans les moments difficiles qu'on découvre les vrais amis. Kwa wakati mzito kama huu ndio tunaona kumbe huyu ni ndugu na rafiki yetu. Mimi ni Miruo Ngombera, mtumishi na mwalimu wa Biblia kwa SSM KMSEPAC. Jonas Ngombera. Jonas ni jina ya Biblia ambaye Jonas alikuwa nabii wa Mungu. Nabii Jonas aliokoa toute la ville de Ninive, muji wote wa Ninawi kwa mahubiri ya kuita watu waokoke. Na kweli watu walisikia wakatubu, na muji huo wa Ninawi ukaokoka. Jonas Ngombera, mhubiri na mshauri wa walio wengi kati yetu tulio hapa leo. Biografia yake imeonyesha quelle a été la valeur de cet homme yenye alifanya dans la société, mufamille kwanza ya Ngombera na société congolaise, mais aussi mukanisa. Il est parti du pentecôtisme vers le baptisme. Ni yeye alibatizwa katika kanisa la Kipentekoste huko kwetu Sange, Luberizi, na alikokota walio wengi katika imani ya Kibatisti. Huyu ni shujaa wa Mungu ambaye katika yale alifanya katika kanisa, yeye il est le premier pasteur surveillant ya poste ya 8e, ya 3e CBK Uvira. Bwana asifiwe. Je voudrais dire que Jonas est le fabricateur de la CBK Uvira. Na mlifanya vizuri wapendwa kuwa hapa kutoka Goma na mahali pengine. Jonas anatuachia nini? Pas seulement une église, sijui statistike zake leo, labda ni nyinyi mnaweza kuitoa, vous les témoins baptistes, mais pamoja na kanisa na jamaa ambalo tusikia Jonas anatuachia mafundisho matano. Alikuwa kwetu mtu wa hekima, un sage. Kama ulimwendea ulisema, alisikia na mwisho alikupa jibu. De sa sagesse coulaient les conseils. Kitu ya pili alituachia ni mshauri wa walio wengi sisi hapa, Kitu ya tatu tumeifunza, tumesoma kwake, mtu wa imani, na ile ndege ilikuwa ya kwanza. Ya ine ni mtu mnyenyekevu, un homme humble, na ya tano mtu wa amani. Tulikuwa tunabishana katika maneno machache kwa sababu alikuwa mnyenyekevu na mtu wa amani, alisema tuachie pale. Na mimi nashukuru kwa sababu anaacha la communauté 3e CBK kwa hii poste dans la paix, mais aussi il a fabriqué les successeurs na mnawajua wako hapa, wale wanafanya kazi pamoja, aliwatuma kwa masomo. Lui qui n'avait pas fait l'université, il a fabriqué les universitaires. Na pamoja na ile tuseme alifanya mambo mengi yenye hatuwezi kutaja hapa, na Mungu amkumbuke. Napenda kusema tena kwa jina la familia letu la Ngombera, shukurani kubwa kwa viongozi wa 3e CBK qui sont ici. Tunawashukuru accompagnement yenu kwa vyote, même à l'hôpital de Panzi où il était en train de rendre son âme à Dieu. Mulifanya vizuri na mulitupatia les gestes qui l'honorent aujourd'hui et aussi votre amour de venir l'enterrer ici. Sasa Jonas anaacha Mama Jeannette, veuve, entourée de ses enfants wenye wanahitaji pia kuchukuliwa mkono na kusaidiwa na 3e CBK mpaka huyu mama anamaliza mwendo wake vizuri. Kwa yote Jonas alifanya, naita Petit Frère Bigwasa asome neno juu wale waliofanya wenye kuwa na matendo mema wanapomaliza mwendo ya dunia, matendo yao mema yawafuate. Ya Apocalypse chapitre 14 le verset 13.
Neno la Mungu linasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Neno la Bwana.
Amen. Erule mana mwitu. Erule mana mwitu we. We walia. We na. We walia. Twadeta kongwe mwawe. Twadeta kongwe mwawe we. We walia. We na. We walia. We Jonas repose en paix dans les mains du Seigneur. Tunakushukuru Mungu Wewe ulitupa Jonas kwa jamaa letu, ukamfanya kuwa mshale katika société congolaise, mshale pia na nuru katika kanisa lako. Kanisa lako lote la ECC Sud-Kivu et même Nord-Kivu walijua mtumishi wa Mungu Jonas. Mungu, kwa yote alitenda, umkumbuke, umupatie la couronne incorruptible yenye unatayarishia watumishi wako waaminifu ambao walikutumikia Mungu. Bariki jamaa letu, bariki kanisa letu la CBCA na ECC yote ambayo ilisikia sauti ya mtumishi wako. Katika jina la Yesu tunaomba kwa machache, amen.
Nakutambire Rurema, nakwivuga bwenene bwenene kubenge oli mwija wa bija. Na mwitu wewe kangere kalungwe kali mulukesha ukanamenya obwambaliro. Na mwitu Rurema wani, nijikuwehe we bwija, we bwija bwa basosi we na bwija bwa bakasi. Databuja mwami witu, tukolemberere malanga gawe, uleke tukutambire, tukusimire, kubenga waise kianya ku ngomoko yakio. Ndalilanga lilikuwa lilusuku tuhangaika kino kihe na Ngombera. Lakini kubenga wayemera ko tuhike kino kianya. Uyivugwe, uyagirwe, e mwami witu. Kubenge hali abandi abali muloza nabo bahike kino kihe, banakibule. Katukaleta gefarange mwawe, halindi agende n'emyaka 94. Ikianya ngazika ishe akagenda n'orunana nina. Omwana wage agenda nagalinda nina. Kwokwe Mungu, wangirira bwisha bwenene, wangisha wanangashanira. Nabyo ngaijiloza mu CBCA wabingirira. Mu CBCA ndakaijiloza mwe kitita kye faranga. Haliko ngaijiloza kulya mutima mweru ngashaga na ku CEPAC. Lingahika kandi ku CBCA nagwana na gogulya. Nanayibuza, kanga shibigalukire enyuma kandi ipina ya muduga. Kubenge nagwana nabo bali muyivuga Mungu. Basi twanabera. Kokwe Rurema, uyivugwe, usimbahwe, uyingingwe, kubenge zene wahika ku ndambo yo kuyimbula. Kokwe mwira wani, nahuna koko, mukati k'obushobozi mu zina lya Kristo. Bibe koko. Amen.
Ninamfurahia sana. Huyu Ngombera hakukuwaka mume wangu. Kweli ile nawaambia haiko kujivuna. Huyu Ngombera alinioa niko na miaka 14. Yeye alikuwa na miaka 20. Lakini wengi walimwambia, "Ngombera, unaenda uleta katoto kadogo, kweli utakaa nako?" Hakika akaikala nako. Tukaikala na Ngombera. Ngombera kanilea kama vile yaya wa mtoto mwenye alikuwa kalishazala. Tukaishi naye. Tulipoishi na Ngombera, hakuna hata siku moja Ngombera alisema, "Hii kitoto ndaipiga." Hakuna hata siku moja Ngombera alisema, "Ndakutemea mate." Nilifika nikakutana Ngombera iko na jamaa. Lile jamaa nikaliweka kwenye tumbo langu na ndani ya nyumba yangu. Sikuchagua kwetu na sikuchagua kwa Ngombera. Wote nilitia upande wa Ngombera. Kumbe mlezi wa watoto. Tulipokuja kwenye CBCA, kweli nikakutanisha watoto ni wengi wa Ngombera.
Nikajiuliza hao watoto wa Ngombera nitawafanyaje? Lakini Mungu akatupatia neema ya kulea lile kundi la watoto wetu. Ninakumbuka siku moja Ngombera alisema hivi, mimi nalia. Kwa nini Mungu anaweza kuniima watoto? Akagonjwa. Nikabeba kwenye hospitali. Mwa ile kugonjwa yake balimwambia, Mungu akamwambia Ngombera, kwa nini uko nalia kama mimi nilikuima watoto na wewe nilipatia watoto wengi kushinda wengine wa pastere wote? Ngombera akanyamaza kimya, na mpaka hapo alipata solution ya kuponya roho yake. Maana alikuwa anasema, Biblia yangu sasa nitaipatia nani? Mtoto niliyebaki naye hafuate maagizo yangu. Baba, mkumbuke baba yangu, mnazaa watoto lakini hamkuzaa roho, mlizaa mili. Kumbe murizike na watoto Mungu aliyowapatia. Mimi ninarizika, Mungu alinipa watoto. Nilipofika Butembo miaka hii, niliona watoto wenye nilikutanisha Butembo bali niangukie na mpaka leo. Mimi ninatoka Butembo na mpaka leo hakuna hata siku moja Ngombera tena aliniuzia nguo. Nguo yangu inatoka Butembo. Nguo yangu inatoka Butembo. Nguo yangu inatoka Bukavu. Nguo yangu inatoka mwale watoto wenye Mungu alitupatia. Jamani, Mungu kwa wenye watapenda watoto. Haleluya. Mungu kwa wenye watapenda watoto. Tumikia Mungu na uende, mengine Mungu atalipa. Basi kwa hiyo wababa, nina mengi lakini sitaitosha yote. Wababa wa kanisa la Sebeka Goma, ninawageukia wababa zangu. Mnanipenda sana. Mnanipenda sana. Hiyo upendo msiiache. Muendelee nayo. Mno kwa mtoto wangu unanipenda sana. Na mimi ninakupenda sana. Jonas, upendo yenye ulinionyesha pamoja na Ngombera uendelee nayo situpe. Jonas alipokuwa anajua Jonas analazwa kwenye sanduku, alikuja na watu kama walikuwa 20. Hiyo siku niko nahangaika mpanzi kutafuta nani mwenye ataombea ule mtumishi. Mbona maombi ya kwangu haisikilikane tena? Mulifika nyinyi kumaliza kuomba Mungu, na pale pale roho yake ikapumzika. Amena. Watumishi wa Mungu, utumishi wenu hautakufa. Utumishi wenu haitakufa bure. Mimi mwangu niko na mtoto wangu anakuwa representant Miruho. Ule mtoto ananikamata sana. Hata Ngombera alifika anakufa, anayua aliniacha mumikono ya Miruho Ngombera. Baba Miruho wangu, jipe moyo. Najua Mungu atakuzawadia siku zako za mwisho. Kuna mtoto mmoja njo wetu wa kade yetu munyumba ya Miruho, alikimbia Burundi, alikimbia wapi, iko na Ngombera. Na mpaka ule mtoto wangu nampenda sana. Nampenda sana, najua katika maisha yake yote amekamata baraka zote za Ngombera.
Dr. Benjamin, est-ce qu'il est dans la salle?
Benjamin kama iko hapa kule, niwaonyeshe wengine watoto wenye wako wanapata kazi Na wanakuwa wanatupa jamaa. Benjamin baba yangu, kuya mtoto wangu, nionyeshe masumbuko yenye ulipata.
Benjamin Miro haiko.
Basi ule mtoto alinifaulu, alinitendea mema, na yale mema hayataoza. Maana ninakumbuka siku baba yake ya Ngombera alikufa, alikufia kwa mkono wangu, na leo Ngombera naye kwa kukufa kukata roho alikufia kwa mkono wa Benjamin. Haleluya! Mtoto mdogo sana ndio wa mwisho kwetu, lakini wale wengine wakubwa hawako, si walikuwa? Kwa nini Benjamin anapokea baraka zote za Ngombera, Benjamin anazibakia? Wakati Mungu anaomba na iko Goma, unasikia mzee analamuka, anasema Mungu anasema iko pale, iko pale, tia mkono kwa na tia mkono. Kama Mungu anaomba mara moja anafanya kitu, anafanya kitu, anafanya kitu. Alishasikia maombi ya Munoka, Munoka akisema amen, naye anafanya. Mchukue huduma, hapana kusema seme juu navala koti hautachukuaka huduma. Nguvile walinipa Biblia ngujo hautachukua huduma. Walikamata huduma wa kutoka Goma wanakuya zola huduma, na wenye wako Uvira walishindwa kuzishota. Bwana Yesu atubariki na atulinde. Amen.
Amalibu gagweti gagasi hayuliri yishudabale hayuliri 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 yishudabale liri hayuliri hayuliri yishudabale imidunda yekiugo yalengerana hayuliri ishondabale imidunda yekiugo yalengerana hayuliri ishondabale imidunda yekiugo yalengerana hayuliri ishondabale malibuge kiugo galengerana hayuliri ishondabale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Mimi ninaitwa Tamari Charlotte Ngombera. Mimi ni binti wa kwanza. Alipoanza kuzaa ni mimi ametangulia, na akafuatisha wa pili, na watatu walikuwa ni wavulana. Tumebakiza watatu, mvulana mmoja na sisi wawili jinsi mnavyotuona, na wengine wawili wavulana wamepita. Basi nitakwenda kusema asante kwa Mungu, nitakwenda kusema asante kwa huyu baba aliyetuacha Ngombera Jonas Rugombosa, kwa upendo alikuwa nao, upendo ulitisha. Aliponizaa niliona ameleta upendo kwetu wa kuchagua kwamba hawa ni watoto wanawake, maana kuna wababa wengine wanapozaa watoto wanawake wanadharau, lakini baba hakudharau mtoto mwanamke. Aliniweka kipaumbele, alituweka kipaumbele jinsi tulivyo. Na wakati nilipokuwa mtoto niliona ninakula naye, na hata hivi nilikuwa nachangia naye mezani, ananiita njoo tule mama, ananiita mama njoo. Nilikuwa nikiongea naye zaidi. Najua yawezekana kaka yangu hakuongea naye kuliko sisi wanawake. Mzee nilimfurahia sana.
Analleta mashauri mazuri. Mzee hatakaripa. Mzee hajui kusema ovyo ovyo. Mzee analeta mipangilio mizuri kuhusu maisha. Na akikupanga na kabisa unaona mambo yanakwenda vizuri. Nakwenda kumfurahia mzee wangu. Wakati niliambiwa kwamba nimepewa huduma na Mungu mwenyewe, kaniambia kwamba wewe umekuwa Tanzania lakini urudi Kongo, kuna kazi na kusubiri kule. Na nilikuja nikamwambia mzee, nimekuja sio kwamba nimerudi kihalali, ila nimerudishwa na Mungu mwenyewe. Nikamwambia kwamba amenipa huduma ya Biblia kwamba na mimi niwe mtangazaji wa habari njema. Akasema mimi nimekuwa hivyo na wewe tena kaona ni hivyo? Akasema ndio. Amenilazimisha kwamba nirudi. Na niliporudi alianza kunipanga, basi ni Mungu ametaka hivyo, basi endelea na kazi. Akanionyesha jinsi nitaanza na akaniambia basi jipe moyo. Nafurahia mzee wangu hata kwa mwisho tutakapokaa, nikitoka kwangu niende kwake, ni kuongea maneno tu ya Mungu na kukuelekeza kuishi kuhusu maisha. Tafuta jinsi ya watoto watasoma, angalia jinsi watoto wataishi, tafuta jinsi ya watoto watakula. Hiyo ndiyo maisha, anakuelekeza katika maisha ya kiroho na kimwili. Nilifurahi sana maana ameniingiza akili nyingi. Hapa nilipoona naumwa, mwambia mzee, mtoto wa marehemu, imekuwaje sasa? Naona hata miguu inaanza kuvimba. Aniambia hiyo ilikuwa ni mapine ya kutembea sasa. Ameenda anzisha sasa kwenye mapine, najua hivi hayatatembea tena. Ambia mtoto wa marehemu, unakubali hivyo? Aseme ndio. Naona safari iko karibu. Basi nilichokiona ndani yake, hakuwa na woga wa kufa. Alikuwa ni mtu anafurahia kufa. Watu wengine unawaona wakiumwa, unaona wanakuwa na woga kuhusu kufa, lakini yeye hakuwa na woga wa kifo. Tulipotoka na kumpeleka hospitalini, neno la kwanza ilikuwa ni maombi tu. Anakuambia weka speed ya maombi, na tuliendelea kuomba. Wakati unaomba unasikia kabisa na kufuata kwa makini, anageuza shingo, anainua macho na kuangalia, na unapomaliza kabisa unasikia anasema. Na hapa kwa mwisho siku alikuja kukata roho, niliomba, niliingia nikaomba, namuuliza mbele niombe, nikamuuliza mzee mchungaji, akaitika nataka niombe. Akasema. Nikaanza kuomba. Wakati nilianza kuomba, nimeomba, nimeomba, ninaomba, naona ananifuata kwa makini kabisa. Na mara moja nilipomaliza nikaona ananyosha kidole hiki, anafanya hivi. Na hapa kwenye mkono mko drip, lakini amenyosha kidole na akafanya hivi. Akawa amekubali tena kwa uso wake. Basi nikaona sura inatabasamu, nikaona kabisa hali ya kifo inafika, na nikawa nimeshukuru Mungu. Basi nakwenda kushukuru Mungu kwa hiyo, maana nimemsindikiza hata kwa wakati wa mwisho. Sikuja kuambiwa ni ajabu sana mzazi wako akifa na unakuwa nje, hauko karibu naye, sio vizuri. Lakini mimi nimeona mwanzo na hadi mwisho. Ninakwenda kumshukuru kwa malezi bora, amekwenda kutuelekeza kwa njia za Mungu, na sisi tutabaki katika mkondo huo huo. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa na neno la kusoma, lakini naona muda mnasema kwamba ni mdogo. Basi naachia hapo. Ilikuwa ni Zaburi 90 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Basi
Asifiwe. Basi tunasema asante kwa Mungu kwa sababu yeye ndio alipenda tukue hapa kwa siku ya leo. Na tunasema asante kwa kanisa nzima Na kwa wachungaji na jamaa kama vile marafiki. Sisi ni wajukuu na huyu ni babu yetu. Babu yetu alitujali, alitupenda, alitushauria. Vraiment tutamkumbuka kabisa kwa mingi sana. Nakumbuka nilikuwa nafaa nikifika na ni kwake, tukishaongea naye utawaza kani binamu yangu. Vraiment namkumbuka sana na tutamkumbuka kwa mingi kufuatana na hali yake. Tunasema asante kwa wajukuu na tunamtakia mapumziko mema. Asante.
Ndiyo, asante. Kwa niaba ya SSC, wachungaji wote wa SSC wangekuwa wima, tuseme kidogo. Asante. Na kwa niaba ya SSC Uvira naleta shukrani zetu kwa sababu ndugu yetu amemaliza mwendo mzuri. Pia SSC tunapoteza kiungo cha SSC, patanishi wetu, na huzuni, lakini tunafurahi kwamba siku moja tutakuwa pamoja katika utukufu wa mbingu. Tunasema pole kwa jamaa ambalo limeachwa na mchungaji rafiki wetu mzuri. Tunasema pole kwa kanisa, tunasema pole tena kwa community na kwa watu wa Uvira, kwa sababu alikuwa wa watu wote. Kwa hiyo tunamtakia mapumziko mema. Asante.
Asante. Groupe IPF. Groupe IPF. Ipeke, Ipeke, tafadhali.
Ninawasihi wenzetu wa Groupe IPEC wanaweza kufika huku mbele, wala kila mmoja mwenye iko mbali anaweza kusimama mahali alipo. Asante. Sisi ambao tunasimama hapa ni kundi linaloitwa IPEC, ni umoja wa wachungaji wa makanisa ya Kikristo hapa Uvira. Mwanzilishi wa hili kundi ni huyu ambaye amelala hapa mbele ya mkutano. Kwa kweli si vyepesi jinsi ameanza na hadi kutusukuma mbele tukapata ukubalifu ku niveau national, yaani tumekuwa na ukubalifu ya kwamba tunaweza kutumika. Na sisi wachungaji wa huu umoja tuliona Ngombera alikuwa na maqualités za mingi, kama vile mchungaji mdogo yake ameweza kusema, tuliona ya kwamba alikuwa ni mwenye hekima na busara na pia alikuwa mvumilivu, sababu mtu akiongoza kundi la watu wote hawakuwagi na caractère moja, huko wa kusumbua, lakini yeye anabembeleza tu. Kwa kweli, kwa mengi tuliona yale matunda ya Roho ambayo yanaandikwa katika barua ya Paulo kwa Wagalatia sura 5 mstari wa 22 hadi 23 katika Ngombera. Na Ngombera pia kwa mchango alikuwa wa kwanza, ingalau labda ungeona ya kwamba hana pesa, lakini alikuwa wa kwanza. Pia alituambia historia za mingi.
Bafuliru wanasemaka ya kwamba umutazirungwe yekezi kubwirako mjende tula ndanda, yaani mwenye alitangulia kutembea fasi ya baridi aseme anajua ya kwamba likamasi ni chakula. Ngombera alikuwa rafiki wa wakubwa, rafiki wa vijana pia. Nadhani hata mahali ambapo alikuwa anaishi leo tumebaki katika upweke wa kweli, tumepoteza. Maana kuna wazee wengine ambao vijana wanakuwaga wanawaogopa, lakini Ngombera ingalau hii miaka amefariki nayo hakukuwa na sura za kutisha. Kuna watu wengine unakutana wanavimba, ila Ngombera ni mpenda cheko, mtu wa mashauri. Na jambo kubwa ambalo tumeona ndani yake, Ngombera hakuwa na wivu. Ngombera hakuwa na wivu. Akikwambia fanya hivi, hamna unafiki ndani yake. Amen.
Amen.
Na ikiwa makanisa mengi yamejenga ni kwa mashauri ya Ngombera. Na wakati tulimwalika kwa makanisa yetu alikuwa mwepesi kutufikia. Kwa hiyo tumepoteza kwa kweli. Kimwili tunaumia, lakini kiroho tunafarijika kwa sababu amemaliza vizuri. Katikati yetu hakuna mwenye anaweza kumtaja eko jambo nzuri mbaya, yaani ilikuwa nuru yetu. Kwa hiyo sisi ambao tumebaki tumuige Ngombera, na ijapo ameenda, tujipe moyo ili kundi liendelee mbele. Kwa hiyo nadhani ya kwamba siku ya kutinda msiba tutakuwa na neno la kusema tena. Kwa hiyo tunashukuru kanisa ambalo limetukubali tuwe na neno la kusema kwa siku ya leo kwa kumshindikiza doyen wetu. Amen.
Tulipoteza Ngombera kama vile wanaleta maqualificatifs mingi, alikuwa mwenye hekima, alikuwa mtulivu, alikuwa mshauri, na ni kweli alitushauri sana. Hata katika maréunions zetu tulipokuwa tunaketi, tukitokezea tu neno la dharura fulani, yeye analituliza, analeta maneno ya hekima na lile neno linakuwa linaendeka vizuri. Yeye wanasema ni mwanjilisi wa kanisa la Baptiste Uvira. Mimi ninaongeza maneno mengine hapa. Kwa kanisa hili kulianza watu tatu. Esale Esati ametutangulia pia, na Ngombera huyu naye anatutangulia, na kuna bakia Boninga, Révérend Boninga muwale wainjilisti wa kanisa hili. Mu makanisa Kiliba mpaka mu Haut Plateau na Moyen Plateau ni Mulobi, naye kesho iko mautiuti kwa leo. Wa ine au watano ni mimi kwa makanisa za huku bonde la Ruzizi. Tujue ya kwamba suite iko naendelea na hawa wapasteri wote wanasimama ni matunda yetu. Ngombera ameanza hapa, amewatuma kwenye shule, mimi nikiwa Bukavu, na wengine wamesoma wamemaliza, na leo tu wako hapa. Na sababu gani ninasimamisha wachungaji wangu? Ni nyinyi ndio mtaendelesha hii CBCA hapa Uvira. Makanisa zote zinaanzia Katanga mpaka mwisho wa hapa Kamanyola na Moyen Plateau kule Mwenga, Itombwe na kanisa zote, ninawaachia ile responsabilité mikono yenu, sababu yeye alikufa mstaafu na mimi niko na staafu mwaka kesho. Donc ni nyie wa vijana ndio mshikilie kanisa hili. Mungu atubariki na bariki mtumishi wake ambaye ametangulia tayari. Mungu akupumzishe baada ya taabu na shida hapa duniani. Amen.
Tunasema tena Bwana Mungu atuletee faraja sisi sote. Amina. Mimi ni Pastor Bertin Mtarushwa, nikiwa mchungaji mwangalizi wa Poste Muku, mahali baba huyu alitumika miaka 7. Ushuhuda ninayo ni kwamba ni baba mwenyewe alifanya kazi kubwa, na wakati nimemgomboa nyuma miaka tena fulani, ninasikia Wakristo wakimutaja, masection zikimutaja, section za Mwenga, za Shabunda wakimutaja. Mtu anaweza kuondoka, lakini matendo yake yanabaki yakisema. Na baba huyu ni yeye alitupokea katika pastoral wakati tunatoka kwa masomo, tulipata mashauri mengi kutoka yeye, na tunashukuru Mungu aliyemtumia, na tunaomba Mungu aendelee kutufariji sote. Amina.
Tunakuwa na directeur wa Kapa na membre exécutif wa Poste Muko ambapo alitumika na ameshirikiana naye sana. Karibu kwa maneno.
Shalom. Ni kweli mambo ya kueleza yako mengi, muda unaweza kuwa mfupi, lakini mzee Ngombera mimi nilijua ni baba yangu, kwa sababu en dehors ya marelation za kazi, kwa sababu alikuwa chef yangu, niko chargé de développement pendant 5 ans. Kila magharibi yote nilikuwa nakula kwake, tunaongea habari za kazi na habari za maisha kwake jioni. Nilitumika na wapasteur surveillant wengi, kila mmoja yuko na nguvu zake, lakini mchungaji Ngombera tulitumika naye wakati mgumu sana, wakati hatukukuwa na pesa. Lakini nguvu za Ngombera ni kwamba alijua kuhimiza watu na kutumika na watu wote. Alikuwa D6, lakini alitumika na balicenciés wote walikuwa autour de lui. Kila compétence yote ilikuwa mposte Muku alileta karibu na yeye. Ni mtu mwenyewe alijua kuhimizana. Nakumbuka yeye ndiye alinirecommande kukuwa kwenda kukuwa mkubwa zaidi kuliko pale kwenye nilikuwa Wanten. Wakati alipata habari, alikamata telefone yake akaita kila mtu akasema, kijana wangu inabidi akuwe pale. Nina kumbukumbu nyingi juu yake kwa sababu ni mtu ambaye alipenda watu sana. Hata kama alikuwa mkubwa sana, aliconsidérer kila mtu. Tulikuwa tunaenda kukazi, kuma tournée, kuma paroisse, kama tulipata kuku moja kule, Ngombera hangekula ile kuku moja na tulikuwa naye na siku na nisikue pale. Inabidi na mdao Janet achinje ile kuku na mie niikule yako kusudi Ngombera alizike kwamba tulienda mu mission pamoja na tulipata matunda ya mission tunaikula pamoja. Ile ni nguvu zake kabisa, na hiyo ninaisema kila ninapopita, nikasema nguvu za huyu mzee zilikuwa hapa. Nakumbuka nilipata kazi ya pesa nyingi, lakini nilishindwa kuenda, nikasema mzee siwezi kumwacha. Hata yeye alinikumbusha tena ile, akasema wewe kijana ulikatalaka kazi ya pesa nyingi, ukasema hauwezi kuniacha mposte mahali kama hii mpaka tupiganishe pamoja tuone kama poste itasimama. Alikuwa ananikumbusha ile, na wakati aliona nimeinuliwa akasema hii ni malipo Ya sacrifice yenyewe ulikubali pamoja na mimi. Sijue naweza kueleza mpaka kesho, lakini kwa sababu ya kutunza muda acha niachie pale. Mungu atufariji sote. Amen.
Faraja ya Bwana ikae nasi. Ninasimama hapa kwa niaba ya Département ya Évangélisation et Vie de l'Église, ambamo mchungaji Jonas Ngombera alikuwa anatumika. Sisi tulisikia habari ya magonjwa ya mchungaji wakati tulikuwa tumeanza kazi kubwa ya kufundisha timu za waevangeliste katika shirika letu. Alafu tuliposikia habari ya kwamba anaendelea kugonjwa sana, mara nyingi tulikuwa tunajiuliza itakuwa namna gani kama Ngombera jambo fulani linamfikia na sisi tuko mbali, sababu tulianza Bunia, alafu kutoka Bunia, Beni, Butembo, alafu tunakuja fika Bukavu, karibu miezi miwili imepita, na hapo tunapofika wanatuambia ya kwamba mzee hatujue mara hiyo. Hivi tukaweza kuamua sisi timu lote ambalo liliongozwa na représentant légal suppléant Kambale Kilumbiro Martin, ili tuende tumuone mzee wetu. Na wakati tulipomuona, jinsi mlisikia mama anasema, tulipomaliza kuomba tukaona inaonekana Mungu alikuwa anatungojea tu tufike tuombe. Tulikuwa wachungaji wengi na sote tulikuwa tumevaa nguo za kichungaji. Ile siku tulisema kila mtu avae nguo ya kichungaji, alafu tulikuwa wachungaji wengi tukamzunguka mzee. Na kwa mwisho wakati tulikuwa tumekwisha kuomba, tukarudi, hatukumaliza saa moja kama hawatuambie ametoweka. Hivi alitangulia, sisi tulimuona kwa mwisho mwisho. Hivi ni shukrani yetu kuona Mungu alikubali, alipanga siku hii na sisi tushiriki mazishi yake. Mimi kwa upekee ninashukuru kwa sababu mara nyingi katika mikutano yetu tulikuwa wa Jonas wawili. Kulikuwa Jonas mzee na Jonas kijana. Alafu kwa nasema Jonas mzee, au wakisema Jonas sisi wote tunaweza kusimama. Alafu kututofautisha ni kusema Jonas mzee na Jonas kijana. Alafu ninafurahi mimi Jonas kijana kukuwa pamoja na Jonas mzee kwa mazishi yake. Ninaamini Mungu ataendelea kutufariji sote, na hivi sina neno mengi ya kusema kwa sababu mzee wa mkuu wangu wa kazi amefika, ndiye ataweza kusema neno la kanisa letu. Kwa hivi tunasema Mungu aendelee kuleta faraja. Amina.
Commission ya ministère ni hii jina uweka wa pasteur hao wote wako humu, ninajua majorité yao wamewekwa kwa huduma na mzee huyu. Karibu kwa neno.
Kwa jina la presidente wa komisio ya ministère katika CBCA, nasema pole kwa jamaa lote la Ngombera. Ninasema pole kwa kanisa la SSC. Ninasema pole kwa poste letu la CBCA Uvira. Kwa kweli tunajaa moyo wa huzuni kwa sababu mtumishi Ngombera tulitumika naye miaka mingi katika komisio hii ya ministère au ya utumishi katika CBCA. Sisi hatuwezi kutawaza au kutia watumishi kwa kazi pasipo ile kamati.
Ni kamati yenye iko yenye CBCA, na pia najua kazi yao ni ile ya kuweza kuwatia ndani ya kazi watumishi wengine. Na yeye Ngombera alikuwa mmoja wetu, ingawa hapa mwisho mwisho ndipo hakuweza tena, sababu alisema anaona nguvu zinakuwa kidogo, lakini hata kwa mbali alibaki mshauri wa wachungaji wote wa CBCA, na tuliendelea hivi hivi. Ninajua ya kwamba tunaweza kusema ametoweka, ndio ametangulia, lakini nina imani ya kwamba siku moja tutaonana macho kwa macho tusipozimia roho. Inatubidi sasa tuweze sisi tunaobaki kusimama imara katika imani yetu. Ninayotaka tena niweze kuwaambia hao wachungaji ambao wanabaki katika poste hii ya Uvira, shauri moja ninawapatia, sababu mzee alipenda kuwachongeza, na ile ambayo inafaa ni kwamba muendelee kuishi katika umoja, muendelee kuonyesha ya kwamba ni Mungu ndiye amewachagua ili mtumikie mahali hapo. Tunataka poste hii iendelee, na kesho tusikie sasa kama na nyinyi mumezaa poste ingine. Mchungaji mwangalizi anasema ya kwamba mumekuwa na matawi huko na huko, lakini kule Kalemie tunapenda tusikie mumetia kwa poste ingine, itakuwa furaha kubwa sana. Lakini ile mtaifanya ni wakati mtaendelea kuwa katika umoja. Bila ile vitu havitakuwa sawa sawa. Hivi tunasema asante kwa ushirika wote, trésorier communautaire, wewe ambaye hakukuwa nasi hapa wakati tuliingia humu, nilijaa moyo wa furaha sana, na niliona namna gani hawa watu wenyewe naona hivi, namna gani walipenda Ngombera na walijua aliwafanyia nini. Tulitoka nyumbani kwake, uone distance, lakini watu walikuja kwa shangwe na furaha kumiguu, walichoka, walilala, lakini walisema tumsindikize mpaka mwisho, na miguu barabara yote tunakuja mpaka hapo, mpaka saa hii kifukutu inatusumbua, lakini hatuisikii. Nasema Mungu awabariki. Upendo huu ambao mumeonyesha, muzidi kuonyesha siku kwa siku. Basi tunasema asante.
Tukikaribisha mchunga hazina wa communauté ya CBCA kwake binafsi na kwa kureprésenter représentant légal wa CBCA mahali hapa. Karibu.
Najua kweli mimi mwana wake, nimekombolewa, nitamtegemea siku zote, kweli nimekombolewa. Tangu nilikombolewa, tangu nikombolewa, Na kwa jamaa lote. Huu wimbo ni wimbo ambao tulizoea kuimba na Ngombera. Alafu tumtumainie, tutumainie Mungu siku zote. Amen. Amekwenda kukaa kwa milele pamoja na Bwana. Amen. Tuna neno ambalo représentant légal alisema tuseme pole kwa jamaa na kanisa lote. Pia asubuhi nilipofika Bukavu nilikutana na représentant légal suppléant, naye alisema tuseme pole kwa kanisa na jamaa lote. Tumempoteza pia mwingine pasteur surveillant ambaye alikuwa collègue yake, aliitwa Simba Lalia, alikuwa pasteur surveillant wa Mamboa, naye amekufa usiku wa leo, alikuwa mstaafu. Basi tusikie usomi wa ujumbe wa rambirambi kwa jamaa la Reverend Pasteur Ngombera Rugombosa Jonas na Poste CBK Uvira. Ni kwa uchungu mkubwa ndipo tulipokea habari ya kifo cha mchungaji Ngombera Rugombosa Jonas. Katika wakati huu wa uchungu tunawachukua katika maombi ili Mungu mwenyewe wa faraja zote awape faraja ya kweli na kuwatunza kabisa, sawasawa na kisi neno la Mungu linasema katika barua ya kwanza ya Petro kwa watu wote sura ya 5 mstari wake wa 7. Hatutasahau maisha ya mchungaji Ngombera ambaye alishika neno la Mungu na kumtumikia katika utaratibu, unyenyekevu na utawa na uvumilivu katika ngazi mbalimbali na mahali pote katika shirika letu. Hata katika maisha yake ya ustaafu aliendelea kuwa msaada kwa shirika letu kwa hekima yake, ushauri na maoni yake katika mikutano mikuu na kamati za utendaji za shirika letu yalisaidia sana katika kukamata azimio zinazolenga kustawi kwa shirika letu. Tunakubali kwamba Mungu Mwenyezi ambaye alimlinda katika maisha ya huduma na ni yeye ameamua kumchukua akijua kwamba mtumishi huyu amemaliza kazi aliyopewa hapa duniani. Ni Mungu ambaye atatupa sote faraja, tukitazamia sote ustarehe pamoja naye katika maisha ya milele. Ni kwa niaba ya shirika la CBK na kwa jina langu mimi mwenyewe hapa ninamnukulu représentant légal wa CBK, ninatoa pole kwa shirika letu lote CBK na kwa Poste Uvira na kwa jamaa la mchungaji Ngombera kwa upekee. Bwana wa faraja zote alinde mioyo yetu ndani yake na kutupa nguvu sote. Amen. Kwa maneno haya tunataka kujiunga na jamaa tukikamilisha kwamba Ngombera alisikia wivu kwa ajili ya kazi ya Mungu, alipanda milima na mabonde. Nakumbuka siku moja nilisafiri naye tangu hapa mpaka Magunda, huko tukahubiri na tukabatiza watu. Alafu mchungaji wa poste alisema tulinde umoja wetu na tuendelee na kazi ya Mungu. Vijana tunawahitaji, wakati wazee wako wanaenda, sisi vijana tushikilie kazi, kwa sababu kila mtu atalipwa kufuatana na kazi ambayo aliifanya. Nashukuru sana wachungaji na makanisa zote za SSC, hata na majirani na warafiki, hata makanisa za Réveil ambao wamejiunga nasi ili tupate kufanya mazishi ya heshima kwa ajili ya mtumishi huyu. Nashukuru sana mama na mdau kwa vile aliwasiliana nasi kila mara na kutujulisha namna mambo yanavyoendelea, na tunaamini Mungu wa faraja atakutia nguvu. Usiogope, tuko pamoja. Mungu atubariki na atufariji sote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Tunashukuru kwa yote ambayo tumesikia, na ninajua kuna wengine wengi walikuwa na ya kusema. Tuko na honorable hapa, namna wamejitoa kwa kuweza kutusafirisha na mambo mengine, na walikuwa na ya kusema, lakini basi muda nao unaenda. Tunaacha neno au tangazo niseme kwa jamaa, na kisha tutafunga na kanisa kutuambia namna tutajielekeza kwenye nafasi ambapo tutaacha mwili wa mtumishi wake kuweza kupumzishwa.
Bwana asifiwe. Hatuna maneno mengine ya kuongeza, ila tu une expression de reconnaissance, kushukuru wote ambao tumeona hapa. Papa Kuzi, huyu bwana mimi nafundisha Kurushi au nom de Jonas, ananikamata comme son fils et son petit frère. Nashukuru sana Papa Monsieur. Mungu akubariki. Oui. Merci. Alors, tuko très honoré par la présence ya l'homme d'État, honorable Claude. Je vous prie de vous lever avec mes respects. Mimi nilikuwa nampita pita huko, niko nafikiri kama c'est un jeune scout, kumbe baba mzuri tuhonoré la présence. Na kusema tena ni kwamba yeye iko ministre, no député national wa Uvira Kinshasa. Huyu ndiye anatusemeaka kule, hata kama barabara imebomoka na vingine kwa sababu msikiaki kule. Alors, neno la chama ni kwamba tuko Wakristo sisi, la famille Ngombera tuliamua ya kwamba après réunion familiale jana, kama après-midi ya samedi kisha kesho tutasambaza kilio kwa tena. Ndio ile tuliona, na karibu kwa wale ambao watakuwa tayari kuwa na sisi tena, mtufanyie zile habari. Je suis la bouche autorisée ya kusema mambo kama yale. Asante sana.
Wa poste Uvira kufika hapa na kutupatia matangazo ya mwisho.
Matangazo ya mwisho ni kwamba tutaenda katika hali ya utaratibu. Tunatoka hapa mpaka Kiliba kwenda kuzika mwili. Gari ya kubeba maiti itakuwa mbele, mle kutakuwa pia na watu wa jamaa. Itafuatwa na gari ya wakuu watumishi wapendwa wa Sebeka, itafuata na gari zingine za wachungaji, itafuata na gari zingine za ndugu na marafiki, na itafuata na gari za watu wote ambao tunakuwa nazo. Ni vile tutaenda, na kwa kuweza kutoka hapa, wachungaji wapendwa watakamata mwili na msalaba kama vile tena tulitoka, na hivi tutakuwa tukiongoza Kuweza kubeba mwili kwa maziko. Basi faraja ya Mungu iendelee kuwa na sote. Tusimame.
Wachungaji, tushuke mara moja na tuchukue mwili.
Seki. Ni hatari wa. Asha nisumbua hadi depuis le matin.
Wewe kamati hayo.
Eh.
Sasa unaona
Et puis mimi uende afu mimi leo kwa mesha natumia lari mwanzo.
Niende mie.
Makubaliana za mingi, pesa lari kwa kama pesa mingi.
Ndio.
Il faut voir ça.
Sasa hautafuata na live, utafuata hiyo.
Ouais, tu vas live tena.
Ndio mbona waone kama yeye yule mama.
Si
Mimi ndo ndafuata au yeye ndo atanifuata?
Kamera wewe seki.
Bateka
Achana tu.
Loke ziko pale.
Omba Mungu. Mungu Baba yetu wa mbinguni, wewe una wakati wote katika mikono yako, hauna mwisho na hauna mwanzo. Jina lako lipewe sifa, wewe uliyepanga siku na unazitimiza kwa wakati wako. Muda huu ni muda ambao tunakualika tena mahali hapa, ili Bwana uje ututie moyo, uje utufariji, uje utakase mahali hapa, mahali tumefikia na kuweka miguu yetu. Uje utakase nyumba hii ambayo imejengwa kwa ajili ya mtumishi wako.
Mahali hapo ulipatakasa tangu kuweka misingi ya ulimwengu, ya kwamba watumishi wako watakaa mahali hapa wakingojea kufufuka kwa siku ya mwisho. Bwana utukuzwe, kwa sababu sisi tuko hapa sote tunahitaji msaada kutoka kwako, wewe ambao ulisema ya kwamba hautatupungukia wala kutuacha. Ndio maana tunakualika na kusema uonekane karibu nasi, uonekane ndani yetu na uonekane mahali hapa wakati tunapofanya ibada ya kuzika. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Kwa muda huu tutakuwa tunaimba wimbo ya wokovu 173, na kwa wakati ule wachungaji wataona namna gani ya kushusha sasa mwili pale, na ndipo tutasoma neno la Bwana.
Katika dunia ni kama kupanda na vuna, wapandaye katika mwili
Tutasoma kitabu ya Mwanzo sura 3 na lile shairi la 19, yaani 19. Kitabu ya Mwanzo sura 3 shairi la 19 inasema hivi: kwa jasho ya uso wako utakula mkate hata utakaporudi kwa udongo, kwa maana umetwaliwa katikati yake, kwa sababu mavumbi wewe, na utarudi kwa mavumbi. Ni neno la Bwana. Wandugu wapenzi katika Kristo, mchana mzima tumepata maneno mengi ya faraja kutokana na neno la Mungu. Na kwa kweli tunajua ya kwamba sisi ambao tumekuwa hapa Tuliumbwa kwa sura ya Mungu, lakini ilionekana kwa wakati wazazi wetu wa kwanza waliasi Mungu, na katika kumwasi Mungu mambo yakaharibika. Na ndio kwa maana kwa leo tuko tunakuwa mbele ya alama hii ya kifo. Mungu yeye mwenyewe alikuwa anapenda mwanadamu aishi naye siku zote, lakini uhusiano huu ulimalizika wakati alipofanya dhambi, na ile dhambi ndiyo inatufikisha kwa hatua kama na hii. Na kwa wale wote, kila mtu alipata adhabu yake, na kwa mwanadamu anaonyesha ya kwamba utakula mkate yako, lakini kwa jasho. Lakini pia ujue ya kwamba wewe ulifanyiwa kwa udongo, nilikupuliza na pumzi yangu na ukawa mtu ambaye kweli anapumua. Lakini sasa ile udongo ambayo nilikufinyanga ndani yake, ile udongo ambamo ulitoka, na ni mule mule utarudi. Ndipo wanasema wewe ni mavumbi, na ndani ya mavumbi ni pale pale utarudi tena. Alafu ile hatuweze kuiepuka. Sisi wote tuko katika ile njia tangu wakati ule, tuko katika ile njia. Hii yenye inamfikia mzee wetu ni ile ambayo itafikia kila mmoja. Na Daudi yeye alisema sasa hii ni njia ya watu wote, na hakuna mwenye anaweza kujigamba kama yeye hatapitiaga mwa hii njia. Neno la Mungu linatuambia kama kuko Kristo wakati atakaporudi kuchukua kanisa lake, atakaporudi wale waliotangulia watainuliwa, lakini wale wengine nao kweli watabadilishwa na itakuwa wakati ule. Lakini sasa tujue ya kwamba hakuna ambaye hakika hatapitaga hapa. Kumbe tujipe moyo, tujipe moyo na tujue ya kwamba Mungu iko pamoja nasi na ataendelea kutusindikiza na ataendelea kutufariji na ataendelea kututia moyo. Basi Mungu aendelee kuwabariki na kutufariji sisi sote. Amina. Alafu neno la Mungu linasema ya kwamba kwa mavumbi tulitoka na kwa mavumbi tutarudi. Alafu ninafanya alama ile, kwa mavumbi ndipo tulitoka, na tunasema hivi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amena.
Amen.
Basi kwa jambo hili tutaomba tena Mungu, na nyuma ya kuomba Mungu ndipo tutaweza tena kuruhusu wazazi na wafanye alama ile, na tutakuwa tumeendelea mwisho. Reverend Ngombera, omba Mungu.
Mungu tangu zamani na milele yote uko Mungu Baba yetu. Wewe unapoambia mwanadamu arudi mavumbini, mwanadamu hakuna kubishi na wewe. Unatushinda nguvu, lakini asante kwa sababu tuko watoto wako. Tunapoishi kwa ulimwengu huu tuko watoto wako, kondoo wako, na tunapotuchukua tuko watoto wako Mungu. Mahali hapa tunataka laza mwili wa mtumishi wako Ngombera. Kubali Mungu kumpokea kama vile alikutumikia katika ulimwengu huu. Umukumbatie Bwana na umupumzishe pamoja na watakatifu wako. Utufunze sisi kuelewa ya kwamba inayoyabakia ya kesho ni sisi na sisi, sababu kila mtu ana siku yake na saa yake Ambaye hakuna ambaye atairuka, sababu hakuna mwenye alikuwa na nguvu na akili kushinda wewe. Takasa basi mahali hapa, mwili wa mtumishi wako analazwa kama ilivyokuwa neno lako ya kwamba mwili wa mtumishi wako unakuwa na valeur ya ajabu kuliko vyote. E Mungu, tupe faraja, tufunze kuelewa kama hii ndio ya maisha yetu ya kesho, na tuwe na akili na hekima kujiandaa vizuri. Tusaidie katika imani, hata siku moja na sisi tupate kumaliza mwendo vizuri kama huyu shujaa, na tupate kuonana, e Mungu, katika ufalme wako wa mbinguni. Tufariji, tutie nguvu na utuongezee imani katika jina la Yesu Kristo. Ulinde mwili wa mtumishi wako mahali hapa. Amen.
Amen. Kuonyesha ya kwamba sisi ni mavumbi na katika mavumbi tutarudi.
Bwana yangu Ngombera, chochote kenye ulinifanizia hapa chini ya jua sina vyenye ya hakuna hata zawadi moja yenye niko nayo, lakini Mungu akunipee zawadi isi akutie pahali pazuri kwenye unapoweka wengine wakilala. Ngombera Jonas Rugombosa, ni kama watoto wako, tunakwenda kusema kwamba kwa kazi zote ulizifanya tunashukuru. Ulale vizuri na amani ya Yesu.
Baba yangu Ngombera, ninashukuru kwa sababu umenilea kimwili na kiroho, umenionyesha imani ya kudumu katika neno la Mungu. Nilimpenda Yesu na nikakupenda wewe. Basi ulale na salama, na siku moja tuweze kuonana. Amen.
Maisha katika dunia ni kama kupanda na kuvuna. Apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Tukitumikia Mwokozi tutapata thawabu mbinguni. Yafaa kuishi na kufa
katika maneno ya Mungu. Kwa neema kubwa zaidi
mtumikia kuishi kwa ajili ya Yesu.
Yesu tu, Yesu tu.
Mchungaji Ngombera, na mulishasikia namna programu iko ya siku ya posho. Kwa wale wenye hawatafika pale, lakini tungefika tena pale sisi wote. Na kwa sasa tuachie wafundi watengeneze, wamalizishe kazi, sababu kweli tumefanya yale ambayo tungepaswa kufanya. Amen.
Amen.
Karibu basi kwa maombi.
Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu umetukubalia tutimize neno hili ambalo lisema mavumbi wewe na utarudi kwa mavumbi. Tunatoka hapa tukiwa na tumaini kwa sababu umetuambia ya kwamba wote wanaolala katika wewe watafufuliwa siku moja. Na tunaamini mtumishi wako Atafufuliwa. Kwa hivi tunarudi na matumaini, tukijua siku moja tutamuona tena sote tukikusanyika pembeni yako. Hivi tunaomba faraja yako na uende pamoja na kila mmoja wetu. Tunaporudi, turudi kwa salama yako. Tunaomba hivi katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen. Basi kazi njema na Bwana awabariki.
Asante.